ZumaridiNews TV.
Habari tena Tanzania, bado tuko hapa Terminal 3 na tumeshatoka kuwaaga kundi letu la nne la wanafunzi, na mbele yangu niko na mzazi Mama David ambaye kijana wake leo pia amepata scholarship na anaenda kusoma nje ya nchi, na tayari wamesha kuchukua board pass, wameenda kupanda Qatar Airways. Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, unaendeleaje mama yangu?
Nipo vizuri kabisa, nashukuru.
Mungu amefanya hajafanya?
Amefanya jambo kubwa sana ambalo sikutegemea katika maisha yangu.
Ndiyo mama yangu.
Sikutegemea.
Sawa sawa. Mama, una nini cha kuambia WATANZANIA wanaokusikiliza?
WATANZANIA napenda kuambia kwanza wasikate tamaa juu ya watoto wao, wasikate tamaa kabisa.
Ndiyo.
Mungu anaweza na Mungu anatenda.
Ndiyo.
Mimi kibinafsi sikutegemea kama mwanangu mimi angesoma nje ya nchi. Sikutegemea kabisa, lakini kwa neema ya Mungu na sala zangu za Mungu Baba, Mungu amefungua njia mpaka mtoto ameelekea katika masomo yake nje ya nchi. Lakini pia napenda kuwaambia kuhusu Chuolink.
Ndiyo.
Kiukweli napenda kuwaambia WATANZANIA, kiukweli huduma ya Chuolink ni huduma ambayo iko kiwango kikubwa na kiwango cha juu. Kwa sababu gani? Sisi baada ya kumpata kijana huyu ametufanyia maelekezo mazuri sana, bei sio kubwa. Kwanza mwanangu amepata scholarship kupitia hawa hawa. Amepata scholarship mwanangu kupitia hawa Chuolink. Lakini pia Chuolink yani wana maelekezo mazuri mno. Huyu kijana kwa kweli ni kijana ambaye yuko vizuri, ametuelekeza vizuri, yani kwa ana hekima nzuri ya Mungu, ni mtaratibu, huelewi hiki anakuelekeza, anakuelekeza hiki, anakuelekeza hiki, passport, yani kila kitu. Yani sisi ni kumtumia tu pesa, kumtumia tu pesa, kumtumia pesa mpaka kila kitu, mpaka sasa hivi tuko mahali hapa ni kwa sababu yake yeye. Kwa mimi napenda tu kuambia WATANZANIA, kama unahitaji mtoto wako akasome India, hebu tafuta Chuolink, watafute hawa. Umeona? Kwa hiyo mimi nawaomba sana watu wa Tanzania wote, msikate tamaa, msivunjike moyo. Watoto wapeni elimu nzuri, elimu bora. Mwape elimu, wapanue ufahamu na uelewa, wapate uelewa mkubwa. Kwa hiyo nawasihi tu WATANZANIA wote, muungane na watumishi wa Mungu hapa. Kama unataka mtoto wako akasome India, hebu watafute Chuolink. Wanakuelekeza vizuri, wana utaratibu mzuri, hekima. Mimi kwanza nilikuwa nashangaa, jamani, hivi au tunatapeliwa? Au labda tunaweza tukatapeliwa jamani, maana watapeli ni wengi mitandaoni, ni wengi. Tuma hela hii tunatuma. Jamani, hivi ni kweli? Tuma hela tunatuma, lakini kama sehemu mnavyoona tuko Airport International. Tuko na watumishi wa Mungu hawa ambao wametuelekeza njia mpaka tumefikia hatua hii. Kwa hiyo wazazi, mimi napenda kuwaambia tu wasikate tamaa, wasivunjike moyo, lakini pia wanakuelekeza mpaka mtoto anapofikia hostel. Wao ndio wanatafuta mpaka hostel ya kufikia mtoto. Wanahakikisha mtoto hahangaiki na wanatafuta hostel ambayo ni ya bei ambayo kama sisi wazazi unakuta mzazi mwingine hana uwezo wa kulipia. Kwa hiyo wanatafuta hostel ambayo ya bei ya cheap, bei ya chini. Ili mtoto hata anapokata wewe mzazi huku unakuwa una pressure ile ya kutafuta nini? Ya kutafuta ile pesa kumlipia mtoto na nini? Hostel. Kwa hiyo ubarikiwe sana WATANZANIA, lakini pia ubarikiwe na shukuru sana.
Asante sana.
Ninakushukuru kwa kiwango kikubwa sana.
Asante sana.
Yaani wewe utakuwa mwanangu.
Asante sana.
Maana umenigharamikia, yaani umefanya kazi nzuri sana.
Karibu sana Chuolink mama yangu.
Ubarikiwe sana.
Safari ndio imeanza.
Nina mwanangu mwingine.
Sawa sawa. Na yeye tutampatia chuo.
Lazima naye apate chuo.
Asante sana. Mama, bila shaka WATANZANIA wamekusikiliza, wameelewa, na bado nafasi za udahili bado zipo.
Ndio.
Okay, wasiliana na sisi, tutatoa namba zetu, tuzidi kuwasaidia WATANZANIA kwa sababu elimu ndio msaada pekee uliobaki, ndio msingi uliobaki.
Kabisa. Ndio msingi.
Taifa likiwa na watu walioelimika, basi taifa litasogea mbele.
Kabisa, itasonga mbele.
Basi tunashukuru sana mama kwa muda wako, na wewe pia ubarikiwe.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Karibu pia Mwanza kwetu.
Asante. Sawa, nitakuja.
Karibu sana.
Okay, asante sana.
Ndio tunatoka sasa nje International Airport kumsindikiza mtoto Devi. Ndio tumemwacha sasa anaenda kuruka. Tunaondoka zetu sasa kurudi mikoani.
Rudi Mwanza kwetu. Shamaliza kazi hapa. Rudi Mwanza. Wow. Mwanza hiyo moja. Thank you.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.